Shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda kidogo ya imekuwa ni maandalizi naweza kusema, kwa sababu ratiba imebadilika kutokana na Rais wa Zambia Edgar Lungu kuto kufika mapema.
Huyu ni mwenyekiti wetu. Anasema kwamba umepata katika mtihani wako, uko tayari sasa. Lakini hujui kabisa na ulikuwa ukisikia madaktari. Nini wanakuelezea?
Mkubwa huwa hachelewi, bali amefika kwa muda ambao ulikuwa haujapangwa.
Niambie jinsi. Karibu kwa shida moja bwana. Niko mtihani.
Kutokana na mabadiliko yaliyojitokeza, Rais John Magufuli alilazimika kuanza kutoa hotuba, lakini ameikatisha hotuba yake ili aweze kumpokea mgeni wake.
Uko Netherlands. Now, guy, na wewe ndio wako wamependa vijana. Ni wewe mtu mwingine.
Na sasa kazi ya uzinduzi rasmi wa kituo cha huduma kwa pamoja mpakani hapa Tunduma au Nakonde upande ule wa Zanzibar iweze kuanza kufanyika.
Wao hawaje Akafungua leseni ya
Na naona hapo Rais wa Zambia Edgar Lungu na mwenyeji wake John Magufuli wanatembea katika zulia lile jekundu kwa heshima
Matrimony ya vijana uko salama?
kuelekea sehemu kadhaa ndani ya eneo hili upande wa Tanzania.
This time mtoto anachukua jezi
Na Rais Magufuli ameahidi kwamba akimaliza upande huu basi atavuka mpaka kwenda upande ule wa Zambia ambako pia Rais Edgar Lungu ameandaa shughuli inayofanana na hii
akajua mwanaume mmoja hapo. Excuse me sir, mtu mzuri hapa.
kwa maana ya kwamba vituo hivi wanavyoita vya huduma kwa pamoja mpakani inakuwa ni kama pacha.
Alishangaza naona kuna mwanaume kila kitu anaangalia.
Upande mmoja wa nchi kunakuwa na kituo na upande wa pili kunakuwa na kituo, lakini mgeni, mtalii au msafiri au mtu mwenye mizigo anahudumiwa pande zote hizo mbili kutokea kituo kimoja na kwenda upande wa pili.
Halo, halo. Nataka msafiri nimepotea. Alafu niko hapa, msafiri wapi? Halo, ngoja kidogo.
Haya, furaha ni dhahiri kabisa hapo, wanashikana mikono marais hao wa nchi mbili, wanacheza kidogo kuonyesha kwamba wamefurahi.
Kidogo ndio niko. Uko Bongo, niko Yeah, niko.
Hii ni hatua kubwa katika mipango ambayo nchi zote zinafanya kukuza uchumi.
Thank you. Umeelewa? Alikuwa ni mtu wa jamaa simu ili aweze kumsaidia.
Tumefahamishwa kwamba kituo hiki kimejengwa kwa gharama za dola za Kimarekani milioni 7.8 sawa na shilingi bilioni 17.7 hivi za Kitanzania.
Maana simu yake ilikuwa imeshinda mtumishi mzuri anajenga Akawa anataka aweze kusaidia.
Ni kazi kubwa imefanywa kwa hisani ya taifa la Uingereza kupitia taasisi inaitwa Trademark East Africa.
Yeah. Uko fresh?
Eneo hili limechangamka,
Yes, niko salama kabisa.
bendera za pande zote mbili Zambia na Tanzania zinapeperuka.
Niambie kitu ninachokijua.
Marais hao sio kusema Rais Magufuli na Rais
Kitu ninachojua kumbuka, tulipokuwa